E bana, one among the biggest stories sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na trip ya Harmonize kuelekea huko Nairobi, lakini Diamond Platnumz naye kuwa Zanzibar, yani Zenji. E bana, wote tunafahamu kabisa kwamba hizi trip ni kwa ajili ya kukamilisha basi album zao. Sasa Harmonize ameweza kutuandikia caption katika page yake Instagram akisema "The album is almost done", ndivyo ambavyo ametuandikia, akasema ya kwamba it's time to flex your Nairobi single boy just landed. Afu akaweka kimoji cha bendera akasema you know the vibe, afu akaweka kimoji cha kuficha sura, yani ya kwamba ana assume hiyo vibe itakuwaje, itakuwa ya moto. Sasa watu waka comment wakimtaka ya kwamba almost done ni kweli vipi, sasa lini inadondoka? Kwa sababu ndo zake huwa anatutisha tu kutuambia kwamba almost done, imepanda imeshuka imeteremka, lakini at the end of the day hatuoni inakuwaje. Sasa sisi tunataka tuone mrejesho. Sasa tunafahamu hizo ni harakati za wasanii ambazo wanajitahidi sana sana kuendeleza kukuza Bongo Flava na kuifanya Bongo Flava izidi kujulikana na izidi kukua zaidi tofauti na tulivyokuwa tumezoea awali kabisa. Wakati hivyo ambavyo Harmonize anazidi kufanya, basi wamekuja watu baadhi baadhi wakiweza kutoa rekodi na kuendelea kusema kabisa ya kwamba Diamond Platnumz anatakiwa kuheshimika kuanzia na Harmonize, lakini pia na wasanii wengine wote kutoka kwenye Bongo Flava, kwa sababu yeye ndiye amefanya Bongo Flava ikaweza kujulikana. Kuna wasanii ambao wameweza kuzungumza akiwepo Daddy Face, ambapo amezungumza akasema kabisa ya kwamba inabidi sometimes tuweke utimu pembeni na Harmonize kama Harmonize, lakini na wasanii wengine waelewe umuhimu wa Diamond Platnumz kwenye mziki wa Kitanzania. Akasema just to make things clear, mimi nikiwa kama msanii kutoka East Africa ambaye nimekuwa naishi Marekani kwa muda mrefu sana, iko wazi kwamba Diamond Platnumz amekuwa chachu kubwa sana kwa sisi wasanii ambao tunaishi nje huku, kuanzia kufanya sanaa ya mziki tena kwa Kiswahili yetu ya Afrika Mashariki. Kwa hapa Marekani hakuna msanii ambaye nilishawahi kwenda club nikasikia ngoma zake zinachezwa mara nyingi sana kama Diamond Platnumz, na hiyo iko wazi kabisa. Let's support this man. Ukweli Diamond Platnumz ameweka mziki wa Bongo Flava kwenye ramani kubwa sana. Ndio maana hata kwa mafanikio ambayo tunasikia anayo, kwa sisi ambao tunaishi nje tunafurahi kwa sababu inatupa imani kwamba ipo siku mziki wetu utasikika dunia nzima. Akasema kabisa ya kwamba Diamond Platnumz keep pushing brother, akaendelea kumpa moyo. Lakini pia Don Jazzy amesema kabisa kwamba Diamond Platnumz ni tajiri tofauti na hivyo ambavyo walikuwa wametoa rekodi wale Forbes. Akasema gwiji wa mziki barani Afrika Don Jazzy ameweza kuungana na Diamond Platnumz kuachana Forbes baada ya hivi karibuni kusambaa listi ya inayoonyesha wanamuziki wenye pesa zaidi Afrika. Don Jazzy amecomment kwenye ukurasa wa Diamond na kuonyesha kukubaliana na alichoandika kwa kusema tell them baba lao. Lakini pia kama itoshi, Don Jazzy pia amecomment kwenye moja na kurasa za socialite mmoja mkubwa nchini Nigeria Kintunde Nat aliyoposti kuhusiana na utajiri wa Diamond. Don Jazzy aliandika Diamond ni tajiri zaidi ya hapo. Ebana, hizi ni moja tu kati ya story ambazo kwa sasa hivi zina trend, zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia CEO na MP ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Kwanza kabisa amesema kabisa kwamba ambaye ni Babu Tale akasema MP na CEO, utajiri wangu mimi naamini siku nikifa nitazikwa na watu wengi, but utajiri wa CEO si ule waliosema wachambuzi uchwara. Hongera Diamond Platnumz kwa dili lako jipya, Mungu akusimamie uendelee kupambana. Hashtag malengo by Babu Tale. Ndivyo ambavyo amezidi kuandika, hii ikionyesha kabisa ya kwamba vote ambavyo vinaendelea basi havina uhalisia, wakiendelea kupambana kutuaminisha kabisa kwamba Diamond Platnumz ana ukubwa zaidi na tofauti ambavyo hivyo sisi tunamtegemea, na amezidi kuonyesha kabisa kwamba anastahili heshima yake kutoka kuanzia kwa kina Harmonize, wasanii wengine wengi wadogo wadogo, kwa sababu Diamond Platnumz he deserve kwamba yeye ndiye amepeleka mziki hapo ulikoweza kufika, lakini pia anahitaji ile heshima kwa sababu yeye alivyozungumza na mambo ambavyo yanazidi kukua na kuendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hii inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz kuna namna ambavyo ana msaada mkubwa sana hapa kibongobongo, kwamba ameweza kuupushi mziki umeweza kufika hapo ambako umeweza kufika. Je, ni kweli kwamba Diamond Platnumz anahitaji Kupewa heshima na kupata kabisa ile haki ya kuthaminiwa na kuonekana kwamba ameusaidia mziki wa kibongobongo kama ambavyo wanazungumza baadhi ya wanamuziki wenzake kutoka Marekani. Tumeona Daddy Face, lakini pia tumeona Don Jazzy kutoka Nigeria ambaye ameweza kuzungumza hayo yote ambayo mimi nimekusogezea, lakini pia MP mbunge mwenyewe Babu Tale ameweza kuzungumza jambo pia, na watu wengine wengi kwenye page za udaku. Kinachoendelea sasa hivi ni historia ya Diamond Platnumz tu, watu wakiendelea kujudge tofauti tofauti, ukiwa ukiamua kuchukua utajiri wa Davido wa Burna Boy na kulinganisha na Diamond Platnumz. So unaruhusiwa kucomment na kuzungumza vipi. Ni kweli kwamba Harmonize anahitaji kuvua kofia na kumpa respect always Diamond Platnumz kwa hivyo ambavyo sasa hivi mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na kuweka uhasama pembeni basi na kuhakikisha kabisa kwamba wanaupushi mziki ili waendelee kuienzi historia ambayo tayari imeshaanza kutengenezwa na Diamond Platnumz. Mimi ni Tatiana wako kwa niana, unafanya kusubscribe na kutana na notification. Bye bye.